Bwana deni na wewe.
Baba Dickson.
Eh?
Ni nini mbaya na wewe?
Sasa mimi nimekosa.
Ni nini mbaya na wewe? Wewe. Nimekosa nini? Ngoja, ngoja na wewe. Unaona huyu mama unaringa naye hata si mama yako huyu. Hata huyu si mama yako.
Sasa Dickson, ni nini mbaya na wewe?
Nini unaambia mtoto? Nini unaambia mtoto?
Unihesabia 2 months niko time ya kurecover syllabus, niko time ya kuingia tuition, so unanihesabia 2 months, I have hata less than days.
So what do you expect me to do?
Alafu hizi pressure zote mnakuja kuniwekelea mimi. Like okay, I wish amngeniambia anything.
Wewe mwenyewe unasema kwani mbona nilikuwa nafanya ujinga kama hii?
Si, ni ujinga nafanya saizi. Mnifanyishe pia mimi nafanya ujinga hata wewe unafanya.
Wewe huoni Shila, hata wewe unafanya ujinga. We Marcus, nimechoka ndugu yangu. Yaani tumekimbia after tumepigana na baba Shila, tumetoka mbio tena huyu mtoto anatufanya venye anatufanya hivi. Maiki ziko sawa? So okay guys, nyinyi mmeona venye kumekuwa. Mimi sitaki kuongea sana manze, lakini kazi lazima tufanye. So if you want to advertise, piga namba iko kwa screen, advertise kazi yako. Tunafanya video shooting, tunafanya advertisement ya biashara yoyote uko nayo, unaweza advertise with us. So please piga namba iko chini pale screen to advertise kazi zetu na biashara zetu sisi kama wana Kito Smart KE TV. So Shila tumeongea na yeye akaniambia niende nimuone. Lakini unajua mimi hata anibebe ujinga aje, huyo mtoto ni mdogo hawezi nishinda akili. Na mambo yangu lazima tu mimi nifanye kwa kamera. Sasa kameniambia tuwe tupatane hizi maeri, kalipotelea kwa hizi maploti. Ile hiyo njia tulikuwa ni hiyo inapita hivi. So sisi tumekuja tukajificha huku nyuma. Nikaongea naye kwa simu nikamconvince, akaniambia nikuje, nikamwambia nipe 10, yani nilimuonyesha niko mbali. Nikamwambia nipe 20 to 30 minutes hapo ndo nikuje. So nataka nikapigie simu niulize kako wapi ndo twende. Marcus, tunaenda una rekodi chini ya maji, sawa? Ujifiche una rekodia mbali mbali. Beki wame. Hello? Shila?
No.
Shila?
Yes.
Sasa nimefika huku kwa hizi maplot mingi, niambie nikifika hapo nikuambie.
Uko na nani?
Mimi niko peke yangu, si niko tu peke yangu. Kwani mbona nikuje? Kwani mimi nimai kuangusha kweli?
Uko peke yako?
Eh.
Sasa vijana wako yuko nao?
Nani hao?
Au vijana wako?
Vijana wangu?
Hai.
Yaani
Niko nitakuona.
wewe unaitanga watu wangu wa kazi ati vijana wangu?
Eh, ni vijana wako wa kazi.
Sasa wewe fanya hivi. Wewe uko wapi? Mimi niko peke yangu.
Eh, niko hata nikwambie kitu kikuspot na mtu. Haya, umefika wapi?
Sikuji na mtu na wewe uniambie na wewe ukweli. Juu pia mimi nitakwambia ukweli, sawa?
Haya, na wewe umefika wapi?
So wewe uniambie nikikuja nione hizi manyumba za mabati mabati hapa nikwambie. Si niko hapo kwa hizi manyumba kwenye kuna kiwanja kukubwa hapo. Nikuja aje?
Ukipita hiyo grao.
Ah, hata nishapita.
Kuna geti hapo. Kuna hiyo geti hapo kubwa ya mabati.
Geti ya mabati?
Eh.
Geti ya mabati. Hebu nikiona nikwambie juu mimi sioni geti ya mabati. Kubwa ama kadogo?
Kubwa.
Inakaa kala gani ama ni mabati mabati tu?
Kwani hujui mabati ni kala gani Kito?
Sasa mabati inaweza pakwa rangi. Mbona niongelesha vibaya?
Tafuta geti ya mabati.
Hmm.
Mbona anaongea nyuma yako?
Ah, huyu ni jamaa tu anapita kwa barabara hapa, hata ameenda hivyo.
Haya.
Ni kama alikuwa anasalimia mtu mwingine huku nyuma.
Nitoka niweke tu hapa hivi mimi nitaenda. Niko na mali naweza enda.
Sasa si utulie nafika wewe. Shila unataka tuishi aje mimi na wewe? Niibie tu si kati yangu na wewe sasa.
Kuja tu hapo, mimi sijui kama kuna ingine ama hakuna. Wewe fika tu kabisa, sijui the exact location. Unajua sasa siwezi kupigia location juu ya simu yenye niko nayo.
Oh, ni hiki kikubwa cha mabati.
Eh, kikubwa fulani hapo kwa mabati ya.
So nikifika hapo
Tuingie ndani.
Sawa. Ndani ya hii gate.
Kwa nimekwambia kichwa. Mimi mbona nikula kichwa lakini
Sawa. Sawa, acha niingie basi. We, my true fan. Anasema niingie ndani ya gate. Marcus. Hizi mic zinaonekana.
Hazionekana hiyo inaingia hiyo.
Nifanye hivi. Hazionekani zikiwa hivi. Shati ukweli hazionekani?
Hazionekani hiyo kala mtu anajua tu ni maua.
Lakini yeye anazijua. Unataka nadhani Shila ni mjinga.
Iweke huko ndani basi.
Niweka hapa kaka kifungo hivi. Hivyo. Sitaki ajue. Tunamrekodi, anadhani hizi ni wajinga, hizi ni rika yake. Acha nifiche vizuri.
Atuita sisi vijana watatu.
Hadi hao vijana wako. Na haya, zikiwa hivyo zikaje. Wacha inisongesha hapa juu ndo ifunikwe na hii kola, si ndio? Alafu sasa anaweza kuwa ametuona, hazionekani, si ndio?
Hapana, hiyo imeonekana.
Hii imeonekana. Hii mic nisukume ndani.
Fanya hivi. Fanya ufunge tu hizo hapo aje.
Alafu nifunge hivi. Sasa kuna kitu inaonekana, si ndio? Hakuna kitu inaonekana.
Hapo iko sawa.
Sasa ufanye hivi, wewe uzoom na mbali, ungoje niingie ndani ya gate. Sawa. Juu maybe anaweza kuwa wewe ngoje tu mimi niingie kwanza.
Uangalie mbele kubaki.
Ukiwa nimekaa sana ukuja pole pole juu nitakuwa nimemconfuse mentally. Acha mimi niingie. Wapi?
On your right.
Hapa.
On your right.
Hapa. Unanibeba ufala wewe. Shila, nikuulize. Shila, unakuanga aje? Mbona unapenda drama?
Ngoja, lazima nianze kwa hizo mic zako.
Mic ziko wapi? Zinakanga hapa juu, ziko wapi? Ziko?
Nini?
Hakuna mic, hii ni kifungo yangu.
Vifungo za shati.
Hakuna mic. Hii ni kifungo kwaje?
Mfano?
Sasa nani ananirekodi? Si niko peke yangu.
Ni mtoto unataka aje?
Sasa Shila wewe. Nataka tu niambie what do you want? Kwanza Shila simama hapa. Shila, mimi nimekuuliza tu kwa simu vizuri. Unataka mimi na wewe tuishi aje? Nataka tu niambie.
Unataka kunioa juu unaniuliza hivyo.
Unataka mimi, unajua mimi siwezi kuoa.
Unataka kuoa mamangu.
Mimi sitaki kuoa mama yako. Lakini watu husaidiana, Shila. Unajua Shila, mimi nimeng'ang'ana hivi hivyo muda yote hata mpaka nimekuambia tu vizuri. Mimi na wewe tumejuana for the past 2 weeks ago. Ni ukweli ama ni uongo?
One month.
Tuseme one month ndio tumejuana na wewe. Lakini sasa Shila, mimi ukianza kuongea mimi niko kwa hii mambo, hata mimi ni mtu ungeita kando uniulize, Kito, mbona tunaishi hivi ama Kito unaweza nisaidia aje?
Unajua Kito, from the look of things inaonekana unakuwa mamangu. It's like you knew something that I didn't. Na kaa kwa kitu ilinibo ni kufichwa mambo. Kito, let me tell you. I'm not mad at Becky. Let me call her Becky.
Kwa nini? Si ni mama yako?
Sikatai. I respect her a lot. I really do respect her. Sasa like mimi hata sijui kitu naweza kuambia nini lakini si ndio hii simu niko nayo.
Kwanza unatumianga simu gani? Ah, kadogo. Kaka ndo kasimu kako.
Eh, nini ukutaka kunibuyia simu?
Hata sio hivyo, nakuuliza, nimetaka tu kujua, eh? Alafu
Aya. Unajua nini kitu? Mi mamangu angekujanga aniambie from the day, like ile the day nilikuja nikagrow. Unajua mtu yeye anaanzanga kugrow maybe tuseme akiwa 5 years, 6 years, hata nikiwa class 4, class 5, class 6, class 7, class 8, form 1, yani ame keep all this away from me. Number one, she kept my dad away from me. Hakuwahi niambia that I have a dad. Unaangalia watu wako?
Hapana, nimesikia mtu akifungua geti mimi nashindwa ni nani.
Uko sure si watu wako?
Hakuna, huyo ni wangu. Huyo sio wangu. Ni amevaa nini jamba ya blue, umemwona? Huyo mimi simjui. Sasa
Number one, alinificha the fact that I have a dad. Mi sikatai nimekosea makosa hata okay, mi najua hata yeye tukiongea naye aliniambia the biggest mistake nilifanya enye limbo sana ni kutaka kueliminate Liam, but in real sense I wouldn't have done that.
Ningerudi nimchukue huyo mtoto, ni wangu.
So hata tuachane na Liam, mbona wewe Mbona wewe unatoroka?
Relax, nakwambia. Si mimi nakwambia sungoje. Kitu yenye ilinibore ni moja. Wachana mamangu kunikasirikia manini, mimi sijali yoyote. Kitu inanibore na yeye ni kwa nini akose kuniambia that I have a dad? Mbona angeniambia? Okay, inge affect nini? Inge affect nini?
Sasa unasema angekuambia mapema.
Angeniambia. Imagine ile criticism nimepitia shule.
Unajua aje Maybe alikuwa anaogopa kukuambia, maybe ilikuwa aje, Sheila. Aya, na sasa yeye sasa we unaona Becky sio mamako.
Hakuwa hivi chini akafikiria
Kubali yaishe, Sheila, kama ushaambiwa Becky ni mama, sio mama.
Acha kuniprovoke, Unaniprovoke.
Si kukuprovoke. Unaona, kubali hata ututafuta idea. Kuna watu hapa nje hawana wazazi.
Mi sikatai and I'm not mad at her Because of that.
Better you.
I'm mad at her because she kept it away from me. Ni watu wangapi wanalelewa na watu wakijuanga huyu ni auntie yangu, huyu ni shushu yangu?
Ay, Watu wangapi wanajua huyo ni auntie yako? Ni watu wangapi?
Mi I don't know, mi sijui ni wangapi Mi sikatai, lakini angeniambia inge cost nini?
Kila mtu anajua ni mama yako. So, Wakifanya hivi, Sheila, kenye mimi naweza kuambia, understand the situation.
Inge cost nini akiniambia?
It's better hii kitu imejulikana mapema before uingie kwa exam.
Imejulikana mapema. Unajua niko na how many weeks nifanye exam?
Uko na some few months, 2 months.
2 months ni wewe, 2 months gani?
Kwani ni mwezi wa?
Tuko August.
Tuko August, si ni kweli? Aya, exam mnafanya Sasa si mko na
Exam inaanza November hapo. Unanihesabia 2 months, niko time ya kurecover syllabus, niko time ya kuingia tuition, so unanihesabia 2 months, I have hata less than days.
So what do you expect me to do?
Alafu hizi pressure zote mnakuja kuniwekelea mimi. Like, okay, I wish amngeniambia anything. I wish amngeniambia anything.
So Sheila, wewe unataka aje? Umekimbia ukakimbia ukakuja. What do you want?
Unajua nini? Because of anger, ningekaa hapo maybe ningemrudishia vibaya. I respect Becky a lot. Singemrudishia by the way.
Ah, sasa umeamua kwenda wapi?
Nitafikiria.
Utafikiria kivipi? We niambie, wewe tufanye hivi.
Si ati nitatoroka home, Sitoki home, nitarudi.
Ah, ah, wewe tufanye hivi. Sikiza, mimi usinipee kazi mingi ya kuzurura kwa mamisitu huku tena, Sheila. Mimi nakuomba. I have been looking for you na nikakupata.
And I'm not, I'm going nowhere.
And mimi najua saa you are good. Umenielewa? So kumbuka venye uliongea na Pastor Nancy. Pastor Nancy alikwambiaje? Alikwambiaje?
Pastor Nancy aliniambia ni respect my mom.
Yes, respect her as your mother.
I respect her. I respect her fully.
Hata kama imetokea. Hata kama imetokea.
Lakini mbona ni respect?
Okay, do you trust in me? Do you trust me?
Si kabisa kutrust, lakini si yote.
So do this, Sheila. According venye mimi nakwambia, I know you are and uko na mambo mengi yanakusumbua.
A lot.
Mara dad, mara bla, mara mtoto. Najua this is the situation. Na better imekuja earlier than ingekuja mbele.
Lakini amngengoja at least nimalize exam.
So now, Sikiza, so now sahi unaweza kuwa na idea yako ya we mwenyewe kujua kuanza kujipanga venye utakaa. Useme ndio, nime accept, I don't have a mom. Niko na daddy pekee, niko na mtoto.
I have a mom mwenye ni Becky na mwenye amekuwa akinificha vitu all this while. I blame her.
So tufanyaje? What do you want?
Mnipatie tu time like Mnipatie like 12 hours.
Which time? No.
Nikae mahali peke yangu ni process kila kitu.
Okay. So, sikiza. So this is what you are trying to say, 12 hours ndaenda na wewe. Tu agree tu tuende utulie hata kwangu, enda sikiza. Kwa ofisi yangu nakuanga nani nani? Kwa ofisi yangu unajua nani nani? Unajua? Kwa ofisi yangu unajua nani?
Wewe.
Mimi mwingine?
Naam.
Na mwingine?
Marcus.
Marcus mwingine?
Hakuna mwingine, ndo najuanga sana.
Hujui Dina?
Na Dina nakujanga once once. Dina ni rare.
Dina ukuja once. Unaweza enda ukae na Dina, kama sio hivyo nikupeleke ukae kwa Pastor Nancy. Akili yako ikirudi normal, ikitulia, so tunaweza ita mamako tuongee hii mambo polepole, wewe uende shule.
Kukuwa karibu na mtu yoyote. Mbona unielewi?
Basi twende ukae kwa Pastor Nancy ama ukae na Dina.
Pastor Nancy ataanza kunipatia pressure akinipeanga advice of which I don't need any advice. I know what I want. Sitaki advice zenu saizi. I appreciate vile mlikuwa mkiniongelesha. I appreciate that aliniongelesha nikakuwa back to my senses. I appreciate that she delivered. I appreciate everything. It's not that I take them for granted. No, I don't. But at this time nielewe, nahitaji space. I need space.
So can I give you a space?
I need space like 12 hours or more.
So space yenye mimi naweza kupea, please do this. Tutafute mahali. Mimi sina mtu yoyote. Tutafute mahali hata kama utaenda ukae na Pastor Nancy.
Sitaki kukaa na mtu mwenye atashinda akiniongelesha.
Ai, bas, bas, wewe unataka ukae wapi?
Nataka kukaa peke yangu.
Bas, tufanye hivi. So you are a good friend to me. Twende ukae kwangu. Ndakupea 12 hours, kaa tu kwangu tulia. Kama ni maji iko kunywa, kaa hapo kenye unataka tulia after 12 hours. Utaniambia umerelax.
Na kwa mtu atakuja hapo kunisumbua. Hata wewe hautakuwa.
Hakuna mtu atakuja Hata unataka nikufungie kwa nyumba mimi niende, but sasa siwezi kufungia kwa nyumba. Fanya hivi, tu agree kitu kimoja, tu agree kitu kimoja, wacha niite Dina.
Nataka place niko peke Ah, sitaki kuongeleshwa na mtu. Dina atakuja hapa anze kunipea advice. Sitaki advice.
Kivipi?
Like nataka kuprocess vitu. Nyinyi Pastor Nancy ukimuita hapa ataanza kuniambia, "Oh Sheila, Becky this, Becky Nataka kukaa peke yangu tafadhali.
So unataka kukaa peke yako? Basi tufanye hivi. Basi twende mimi nikupee time ukae peke yako.
Na usiniitie mtu.
Mimi sikuitii mtu. Twende ukae peke yako.
Ni wewe peke yako unajua penye niko.
Mimi nikikaa chini nikiedit video, we ukae utulie. Sawa? That is how it will be.
Okay.
Sheila, tuache kusumbuana. You are still young bana.
Yeah, and that's why peace.
Unajua Mimi nakubeba kama sister yangu.
Unataka kuniua na depression.
Niko na sister yangu anajiita Purity. Anakushinda maybe na mwaka moja mbili. But nakubeba kama sister yangu mdogo.
Na basi unataka kuniwaza depression surely.
Ndio mimi nataka urelax. I just want you to relax. Kama hutaki kuona Becky, hutaki kuona Pastor Nancy, hutaki kuona mtu yoyote, let me be there as your brother and I will stand with you.
And don't talk to me. Nataka kukaa peke yangu.
Sitaongea na wewe.
Thank you.
Ukitulia akili yako ikuwe fiti, niambie kitu now I'm good, we can talk. Si ndio? Yes.
Nikishatulia. Umenipromise na kuna mtu unanitia.
Sikuitii mtu.
Na sitapata mtu kwa kwako.
Mtu utapata huko maybe ni Dina, but nitamwambia sikuongeleshe. Juu so far Dina wako pale kushughulika kuedit video. So Dina atakuwa hapo. Kuna haja nikudanganya hadi tufike huko tugombane tena. Aya, but tena ujue Marcus na Valiki wanaweza pita pita hapo.
Kuna extra room kwako?
Kuna extra room utakaa huko utulie. Is it good?
No, okay, so it's good.
Ama uende nikupee time ukae huko kwa balcony. Upunge hewa kwa balcony huko. Si kuna balcony iko pale?
I don't know, nilikuwa najua kwako.
Uliza mama yako anajua kwangu kuna balcony. Uende ukae kwa balcony, utulie hapo, mimi sitakusumbua.
Sawa.
Bora usijaribu kuniattempt kufanya kitu mbaya.
No.
I give you peace, you relax, we talk. Ni ukweli ama ni uongo?
Kweli sawa.
Tumeagree. Sheila, tumeagree. Kuna kitu tutasumbuana nayo? Sheila, usisumbue.
Nataka tu aki kutulia. Aki kitu hadi saizi. Okay, sikuwa najua penye mtaenda, but nataka tu kutulia ni relax. Usikuwa unanitia watu.
Ah, siwezi kuitia watu. So mbona nikuitia watu? Mbona? Mbona nikuitia watu?
Hapo ndio tutaweza kosana na wewe because hata mama hajui penye niko saizi.
Siwezi kuitia watu, sawa?
Okay, si ati nataka kumpressure ama kumpatia stress. Okay, it's not fair what I'm doing right now because najua atakuwa stress na whatever, but I also need my peace. Hope unanielewa. Si ati okay, najua mamangu venye nilimwacha atakuwa stress na whatever. Lakini si ati nataka hivyo, ni ile tu I want my own peace. I want my own peace. Na sitamaliza more than 24 hours, nitamtafuta. That is after nime process everything. This is too much for me to handle saizi.
So tufanye hivi, mimi nataka uchukulie mambo venye yako.
Ndio maana nikwambia need to process everything.
Nataka ubebe hii kitu. Nataka ubebe hii kitu kama just a dream. A dream will just Okay, so nakwambia yani ibebe tu ni kama kitu ya kawaida.
Umeanza mambo ingine. Wacha kuni advice.
Siku advice. Okay, tufanye aje, twende.
Eh, na mimi sitaki ku advice. Wajua okay. Kama unataka kwanza kuni advice.
Twende sasa. Are you ready we go?
Yeah, we should go. We can.
Hope hautanisumbua utafika kwa njia utoke mbio.
Yeah, sitakusumbua, promise.
So pia mimi nimefanya venye ulikuwa unataka. Nimekuja peke yangu na sina mtu yoyote. Sawa? Twende. Kuja twende, tangulia. Kuja twende. Sheila, wacha kuwa hivyo. You have been a good friend of me bwana. Eh, huku ni kwa nani sasa?
Mimi sijui.
Sasa unaingia kwa gate za wenyewe. Hmm? Huku ni kwa nani?
Sijui kwa nani.
Hmm? Wewe hujui huku ni kwa nani lakini uko tu huku. Eh?
Mimi sijui kwa nani.
Unaona watu wa wenyewe, wewe umeingia tu kwa plot ya wenyewe. Hmm? Sheila, unajua mimi nakuheshimu sana tena sana. Funga funga.
Sasa njia panga.
Sijui tutumie njia gani. Sasa wewe ndio ulikimbia ukakuja ukata.
Mimi sijui ni wapi huko.
So tutumie njia gani? Eh?
Nitoka side gani? Nitoka hii side. Nitoka.
Hebu mimi nimeona hii njia ndo mzuri. Twende hivi. Hii njia ndo mzuri. Sheila, you are a good girl. Imagine, angalia when you look beautiful. Sheila, you know that you are beautiful. You are so beautiful. Then another thing, imagine wewe ni intelligent kabisa. Unajua juu ukifanya mambo mengi hivi unaendelea kuharibu nyota yako ya mbele.
Tunaharibu. Nile tu anipei peace.
A person, unaona mtu kukosa ati sasa, hebu nikuelezee, mtu ati saizi umekosa mzazi ama umekosa kitu is not the end of your life.
Au kuja nisimamishe kwa barabara kitu ukini advice. Nimekwambia sitaki advice.
Mimi sikuwa advice. Hebu chukulia mambo kawaida. Sheila, unajua mimi by the way, mimi naonanga ukiwa kasichana kengine kerefu sana. Kizungu yako perfect. Wewe uko na kizungu perfect.
I know,
Very legit English. Kaa chini, fikiria hata kama mambo itakuwa ngumu, rewind form 4.
Chukulia hiyo kitu, rewind.
No, siwezi rewind.
Ai, Sheila, unaniangusha mama bwana.
Nisha register jamani, siwezi rewind.
Najua umeregister ndio, lakini let
At least ndio maana nakwambia kitu nahitaji time, nahitaji peace, niende and I don't know, mimi hata sijui. Okay, nadai kuattend shule, ni attend extra classes. It's good that maybe nilikuwa nafanyanga studies nikiwa home na nini na nini. Okay, I do my own studies by the way. Sasa nimeacha nyuma ya syllabus na whatever, but nilikuwa na copy notes, ninasomea online, I had a smartphone, lakini saizi I think nimekuwa off. Kitu mtu asa wamefunga shule, but nitakuwa sawa.
Utakuwa sawa, si ndio?
Mimi nitakuwa sawa, mimi niko sawa, I know myself. Mimi niko sawa. Lakini mimi mambo ya kunya dress msinia.
Mimi hata sikuwa advice. So mimi nataka tusimama hapa before juu hapo kuna watu wanaweza tuona. Nataka tusimama hapa tuongee kitu kidogo na wewe.
Sasa tunaongelea nini tena?
Ah, unajua mimi nimekuja hapa na mama yako hajajua niko hapa.
Naweza kaa chini mama.
Sasa utulie. Kuja usimame hapa.
Nataka kukaa chini, nimechoka.
Wacha kukaa kwa. Tunaenda. Nataka tu make deal na wewe. Tutaweza kuongea na mama yako ama hatutaweza? To make deal.
Nikifikiria.
So ukienda ukae pale chini utulie tulie ufikirie fikirie kidogo, utaniambia kama utaongea na mama yako, si ndio?
Lakini okay, nataka hata mimi kuongea na yeye like nitaongea na yeye ili ajue tu niko sawa, but mambo mingi sitaki. But nitaongea na yeye, I promise nitaongea na yeye nikitulia. Like I just need time to process things. Nile tu imekuwa too much for me to handle manze. Sasa nahepa home ama nini. This time round I'm not running away from my problems. I just want to handle things systematically. Hiyo tu ndio kitu nataka.
Oh, so but you will breathe in and out, ujifikirie mara ya pili, si ndio?
Nimekuambia hivyo ndivyo nitafanya.
Sawa basi. Sasa sijui tuenda aje. Mimi nataka tuende na haka kanjia, so mamako asijue kwanza uko na mimi, si ndio?
Wait, tafadhali Usimwambie, mwambie hukunipata.
Na akinipigia simu. But wewe mwenyewe
Atakuwa stressed tu maybe for a few hours and then atakuwa sawa. Kitu nimechoka, naweza tulia kidogo.
Unataka kukaa wapi? Haya basi usikae hapa. Nenda ukae pale ama enda polepole na kupata.
Kwani
Enda polepole na kupata.
sasa unataka nikienda niende nikienda
Hawezi, ama basi twende polepole basi. Enda tu polepole na kupata. Sema nikwambia ende polepole na kupata tena unataka
Sasa unataka kubaki ukifanya nini?
Kutafuta huko kichwa. Wewe unakaa hapa sasa.
Nimechoka.
Pia Sheila unakuanga mdramatic Sheila.
Nimechoka.
Sasa tukaa hapa ama tukae kae ufikirie basi.
Nimekwambia nataka how many hours? Not less than
Lakini Sheila punguza hiyo masaa bwana. Hiyo 12 hours ni mingi bwana.
Ndio nitafanya.
Saa hii ni saa ngapi?
Ndio niambia
Ah, saa hii ni saa ngapi Sheila? Saa hii ni saa ngapi? Saa 10, si ndio?
Ni saa 10 na 47.
Aya, sasa unataka tena uniongeleshe saa 10 na 47 asubuhi?
Hiyo ni 24 hours.
Hapana, saa 10 na 44 asubuhi.
Nitakuongelesha 5 asubuhi kesho 5 asubuhi.
5 asubuhi ndio uniongeleshe?
Na sitafikiria usiku, so nitakuongelesha the following day.
Wacha upumbavu.
Na niambie hivyo nitoke niende.
Sasa naongea kijokes, wewe ni best yangu. Wewe ni best yangu. Tunaongea kijokes bwana. Lakini Sheila wacha kuwa hivyo bwana.
Mimi sina mambo.
Ai, Sheila, these things take it normally bwana.
Naweza pata maji hapa around? Naweza niende maji.
Tuamke tutafute maji basi.
Si niende maji hapa nipate hapa.
Ah, wewe utatoroka.
Sitatoroka.
Oh, mimi siku mi ndo sasa nikutafute bila simu.
Nikupatie simu yangu nayo.
Wewe niko tu na wewe bamba tu bamba. Kwanza nimekuleta kwa hii uwanja kubwa Sheila, saa hii huwezi toka mbio. Alafu ubaye ukitoka mbio kuna madoki huko makubwa makubwa.
Niende maji ya kunywa.
Mimi sikuendei maji.
Mimi ni rafiki yangu.
Amka tuende tutafute.
Siamki. Niende maji ya kunywa.
Amka tutafute maji.
Mimi naona madramu huko.
Hapa tuna wapi?
Huko hivyo
Hizo za madramu ni chafu, achana na hiyo.
Mimi nakunywa kitu yote survive kwa msitu.
Tuulize hapana. Hebu tuingilie hapa tuone kama tunaweza toka hivi tupate kaduka. Kuna kanjia watu wanatokea pale, umeona huko?
Tuende tu
Twende na wewe, amka tuende. Tunaona watu wanapita pale, twende tutafute kanjia pale tukiendanga hivyo, si ndio? Tutafute kanjia hivyo alafu turudi hivyo. Tuendange hivyo, kwani iko nini, si ndio?
Kimbia tu niache.
Siwezi kimbia, nataka tu walk. Sheila, wewe unanifanyishanga maneno Sheila. Sheila, siku moja tu utakaa tu utulie. Mimi nione tu Sheila ametulia. Ah,
Nilikuwa na mood mzuri by then nyinyi ndio mliniharibia mood. Ah.
Mimi hata sikukuharibia mood.
Wale, do you think naweza kai? Mimi kichwa changu imejaa. Sijui nifikirie wazazi, nifikirie exam, nifikirie mtoto wangu, nifikirie. Niweni basi mnizike.
Hatuwezi ku wewe ndo unajua unaweza kuwa mtu mkubwa kwa maisha yako ama maisha ya watu wengi. Like unaona hata pia Sheila, acha nikwambie. Mungu naye hawezi kuacha. Acha nikwambie kitu kimoja. Venye huyu mama ameona venye mmeishi, venye mmekuwa. Sheila, Mungu hawezi, Mungu atakufanya na wewe utaishi maisha ya raha. So acha kufikiria saa hii. Wewe utakuanga tunakaa tu kwa gari unaambia tu dere wako, nifikishe pale. Wewe utakuwa na gari mingi sana na utakaa chini.
Entertain saa hii.
Utakaa chini utakuwa unaona hii story yako mpaka wewe mwenyewe unasema kwani mbona nilikuwa nafanya ujinga kama hii?
Si, ni ujinga nafanya saizi. Mnifanyishe pia mimi nafanya ujinga hata wewe unafanya.
Wewe huoni Sheila, hata wewe unafanya ujinga. Yaani unataka mimi nikimbie kimbie kwa msitu?
Basi toka hapa, achana na mimi.
Sheila na joke. Wewe huoni kama pia wewe unanifanyisha upumbavu hapa. Sasa hii umenileta huku, umenipitisha kwa hizi kewa huku, unajua kunaitwanga kewa kwa lugha yetu.
What is that?
Kewa ni mahali swampy areas called kewa.
Mimi naumwa kichwa, nimechoka. Wewe unanipeleka wapi?
Simeona tumepata barabara hivi sasa tunataka tutafute barabara tutokee mbele tuende. Kuna tupata hapa duka tununue maji. Tutapata hapa duka tununue tu maji.
Toa viatu.
Usitoe viatu, twende tu hivyo.
Viatu zinanichosha.
Hapana, hakuna haja kutoa viatu. Twende. Twende tu.